Msikilizaji wa kwanza anauliza swali hili, anasema je, inafaa kufanya mnada msikitini? Kwa mfano, kuna mtu anaweza kuleta kuku ambaye anauzwa 10,000, kisha huku huyo kuku akapigwa mnada hadi 300,000, kisha pesa inayopatikana ikaingizwa msikitini kwa ajili ya kuboresha msikiti huo. Je, hii kisheria inasemaje Sheikh?
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, neno mnada ni kisheria iko ni jaiz. Waarabu inaitwa as-sawm, as-sawm bisin, manake huyu nani anunua hii, nani anunua huyu anaongeza bei.
Som, naam. Bisin, naam.
Hii kisheria inafaa kwa sharti moja, ile wewe unataja bei kitu bidhaa, nia yako kununua, sio kupandisha thamani ya bidhaa. Si unajua mfano wewe na mtu mwingine hapa unapanga wewe na mtu wako anasema mimi nasema 500,000, aongeze bwana, ukumbe huu 500,000 hana nia ya
Tayeb, ndio. Hatuwezi kupanga pale. Hana ya kununua, nataka watu waongeze.
hii haramu. Lakini mtu kama nia nzuri nataka, lakini yeye nia hataka kununua, anafanya ghush na uongo.
Hata kama nia ni nzuri.
Madama haina sharti hii na mnada au saumu ni halal. Ama ndani ya misikiti kutangaza kitu, kufanya mnada, mambo ya kitu imepotea, Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti. Lakini kama anakusudia wanafanya mnada ndani ya msikiti sehemu ya kusalia, hii sio heshima ya msikiti.
Hata kama tunataka kwa ajili ya kujenga msikiti wetu umeharibika haribika, kwa hivyo badala ya kuweka mchango tunafanya mnada ndani ya msikiti, sehemu ya kuswali.
Labda ndani ya msikiti sehemu ya kusali, sehemu ya kusali sio heshima, sehemu ya ibada ya kwanza, hasa wakati wa ibada watu watakusali, wengine wanastaghfir, wanatashwishi watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza katika misikiti mtu asinyanyue sauti kwa Qur'ani, asimtashwishi ndugu yake mibini hapo Qur'ani, usinyanyue sauti.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayeb.
Lakini kama anakusudia mnada wakati ambayo hakuna sala, na sio sehemu, sio time ya ibada, na iko nje ya misikiti, yani katika uwanja wa misikiti, lakini sio sehemu ya ibada, namna shida hii kwa ajili ya maslaha ya msikiti,
Tayeb. Ndio. Kwa hivyo bora ifanywe nje ya msikiti ama kwenye uwanja wa msikiti pale, lakini sio ndani ya msikiti.
nje ya msikiti, sio ni sehemu ya na
Lakini hamna tatizo yote kisheria.
amna.
Mashallah. Shukran sana, nadhani ndugu yetu kutoka Moshi ameweza kulipokea swali hilo.